الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. أحبائي الكرام, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhuuna, maudhui yetu ambayo kwamba tuko nayo na tunaendelea nayo, na ikiwa ni ahadi yetu ya kusonga na maudhui hiyo mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuafikia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao uko mbele yetu bimaunati llahi subhanahu, ikiwa maudhui yetu rihlatul khulud, safari ya milele, wama yataallaqu biha, na yale yote ambayo kwamba yanafungamana na safari hiyo. Safari ya milele, tunapozungumzia jambo hili tunazungumzia safari nzima ya kuondoka duniani na kuelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ima awe mwanadamu tayari ni mu'min aende mbele ya Mola wake jalla jalaluhu, na ima awe ni kafiri na vile vile siku yake ikifika arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na tumeyazungumza hayo kwa taufiki ya Mola jalla jalaluhu na kufikia kwa mja mwema anavyorudi kwa Allah na kafiri anavyorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukapiga ukomo tukasema kwamba tunarudi kuzungumzia Ijumaa hii ya leo ashafaa, maombezi ama uombezi, yani vile Mwenyezi Mungu atakapompa idhni mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwatakia msamaha viumbe au wanadamu waliokwenda kubeba dhambi na waliokwenda kusimama kisimamo kirefu cha kusubiria hukumu zao. Kwa hiyo ashafaa, uombezi ambao watu wanakwenda kuombewa ni nini? Maana ya ashafaa, wanasema wanachuoni, hiya aljaizatul kubra. Shafaa maana yake ni kivukio au ni kipasisho kikubwa cha watu kupitishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi nihayati almataf, katika mwisho wa ukingo, lilusati almudhnibin. Shafaa ni kivukio kwa wale wenye maasi, wenye dhambi, min atba'i lummati najiya, miongoni mwa wale watu ambao kwamba ni wafuasi wa umma ulioongoka, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La shay'un siwa annahum dhamnun jama'atul muslimin, hakuna chochote isipokuwa wao ni wale ambao kwamba wamejifungamanisha na Uislamu. Kwa hiyo shafaa ni dua na uombezi ambao kwamba ni maalumu kwa wale ambao kwamba wamebeba sifa ya Uislamu. Kwa hiyo katika siku hii ya Kiyama, baada ya watu kuondoka duniani na kuishi makaburini miaka mingi kabisa ili kusubiria siku ya Kiyama. Sasa itakapofika siku hii ya adhanu Allahu Taala, tuliyazungumza haya Ijumaa iliyotangulia kwamba Mwenyezi Mungu ataipatia idhni ama ataipatia idhni, Mwenyezi Mungu ataipa idhni Qur'ani, walil anbiyai, na manabii, walilmalaikati, na malaika, walishuhadai, na mashahidi, walilmu'minina wa atfalihim, na waumini wengineo pamoja na watoto wao, an yashfa'u li ba'd almuwahhidina, kwenda kuwatakia msamaha miongoni au baadhi ya wale waliotamka kalma la ilaha illa Allah, walinabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa mtume wetu Muhammad lahu shafaati mutaaddida, yeye ana visimamo vya uombezi mbalimbali, ana shafaa ya watu wote, kisha ana shafaa ya watu baadhi baadhi au kidogo kidogo. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad lahu shafaat mutaaddida, naye mtume wetu Muhammad anazo nafasi za kuombea watu mbalimbali. Minha ma khassahu Allahu ta'ala biha, miongoni mwa shafaa kubwa ni ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua mtume wake Muhammadi kwa shafaa hiyo peke yake. Wa minha ma yusharikuhu fiha ghairu, na zipo nyinginezo ambazo atashirikiana au wengine watashiriki pamoja naye kuwatakia msamaha muwahidun. Wa ahamu hadhihi shafaat, na zile shafaa ambazo kwamba ni za kwanza kabisa na za muhimu, shafaatul ula, uombezi wa kwanza, wa hiya shafaatul udhma, ni ule uombezi mkubwa ambayo itakuwa watu wamesimama katika msimamo mzito mrefu, watu wamechoka kwa kisimamo. Wa hiya anna nnasa, nacho ni kisimamo kile ambacho kwamba watu fi mawqifi alqiyama, watakuwa wamesimama katika kisimamo cha kiyama cha miaka 50,000. Kuna siku itafika wanadamu watakuja simama msimamo mrefu takriban au zaidi ya miaka 50,000 wamesimama. Leo akisimama mtu dakika 20 au nusu saa au lisali moja akasimama, akishatoka hapo mwili mzima unamuuma, ameshakuwa mgonjwa. Bwana, tumewekwa juani bwana, wakachelewa kufika bwana. Lakini msimamo huo amesimama muda mfupi, lisali moja ama dakika 30. Lakini kuna kuja siku ambayo watu watasimamishwa urefu wa miaka 50,000, urefu wa miaka 50,000. Idha tala wuqufuhum, pindi itakapokuwa kisimamo chao kimekuwa kirefu, wantidharihim lifasli alqadai, wakiwa wanasubiria wakati wa kuhesabiwa, wakati wa kuhukumiwa, wakati kila mmoja apewe malipo yake na jaza yake, na aelezewe namna alivyoishi duniani, mema yake na maovu yake. Kisimamo hiki kitakuwa kirefu mno. Yaljauna ila anbiya illahi taala, itakapokuwa watu wamesimama mpaka majasho yamewatoka miaka, wataanza kupiga round, wataenda kwa manabii wa Mwenyezi Mungu, liyashfa'u lahum inda Allahi taala, ili manabii hao wasimame kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, an yurihahum min tuli dhalika almawqifi. Watawaendea manabii, watarudi kwa Ibrahim, wataenda kwa Adam alayhi salatu wassalam, wataenda kwa Nabii Nuh, wataenda kwa Musa, wataenda kwa Isa, mmoja baada ya mwingine, kuwaambia bwana, muombeni Allah at least atuhesabu tupumzike na kusimama huku. Tumesimama mpaka magoti yamekwisha, tumesimama majasho yametoka mpaka yamekwisha, miaka 50,000 tumesimama, hakuna kivuli, hakuna maji ya kunywa, hakuna sema bwana, acha pumzike kidogo nikae hapa nisubirie, la. Kwa hivyo watu watakwenda mmoja baada ya mwingine, watakwenda makundi makundi. Jamani, hebu muombeni Allah tuhesabu, tupumzike kusimama, tupumzike, kila mmoja apate lake, kila mmoja aingie sehemu yake, wa motoni aende motoni, wa peponi aingie peponi, tupumzike na usimamo huu mrefu. Fayatadhiru minha Adam, wa kwanza ni Adam alayhi salatu wassalam, Abul Bashar, naye atatoa udhuru. Mie bwana nilimwasi Allah huko nyuma na dhambi langu, hata mimi nisije nikajipeleka mbele ya Mola jalla jalaluhu ikawa balaa hii, siwezi kufika huko, siwezi kusimama huko. Wa Nuhun, baada ya Adam watu watageuza, watarudi kwa Nabii Nuh, nako atagonga ukuta. Wa Ibrahimu, kisha watageuza kwenda kwa Nabii Ibrahim, nako atagonga ukuta. Wa Musa wa Isa, kisha watarudi kwa Musa waende kwa Isa, lakini mambo yatakuwa magumu.
Fayatuna ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha watu wote watajikusanya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu, kisha Mtume atasema ana laha, ana laha, ana laha, mimi hapo ndio pahali pangu, hiyo ndio sehemu yangu na hicho ndio cheo changu. Sasa hapa mumekuja pahali sahihi, mimi pekee ndio naweza kuwaombea nyie, hapo ndio makami yangu. Ndio pale adhana inapoadhiniwa ikishamalizika, Waislamu wote wanaojua thamani ya adhana na uzito wake na fadhila zake wanatanguliza dua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, e Mola mlezi wa ulingano huu na wito huu uliokamilika, ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpatie mtume wetu Muhammad kivukio na fadhila. Alwasila ni pale ambapo kwamba utakuwa umempatia kivukio, sehemu ya kuomba dua maalum, na umpatie ubora. Wabaathuhu maqaman mahmuda, na kisha umfufue mtume wetu Muhammad kwenye kisimamo cha kusifiwa, pale atakaposimama mtume na kusujudu akatuombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Nawe unamwambia hapa duniani, e Allah, mpatie makami hii mtume wetu Muhammad, mpatie cheo hiki mtume wetu Muhammad, aje atuombee wakati huo mgumu. Sehemu hii ndiyo mtume atasema ana laha, hapo ni pahali pangu mimi, mie ndio nastahiki kuombea watu. Fayasjudu tahta al-arsh, kisha mtume atasujudu chini ya arshi ya Allah tabaraka wa taala. Wayahmadu rabbahu, kisha atamsifu mola wake. Fayaqulu, alafu atasema Mwenyezi Mungu atasema irfa ra'sak, e Muhammad, nyanyua kichwa chako hapo uliposujudu. Wasal tu'ta, na uombe unachotaka kuomba utapewa. Washfa tushafaa, ombea yeyote msamaha naye atasamewa. Mtume anasema katika hadithi yake sahihi, yakhruju minan nari bishafaati, watakuja kutoka watu motoni kupitia dua yangu nitakayoiomba. Yakhruju minan nari, watakuja toka watu motoni bishafaati, kwa uombezi wangu nitakaoomba kwa Mwenyezi Mungu. Kaannahum taariru, kana kwamba ni taarir. Taarir ni zile kama nyembamba zinazotoka polepole huku. Mtume akaulizwa, wama taariru ya Rasulullah? Qala adghabisu, watakuja kutoka watu huko motoni, rajulun dhaifun sawia, mfano wa mtu aliyechoka dhaifu, kaungua, hana mbele hana nyuma, amechoka, atatoka motoni kwa dua yangu. Atatoka huko motoni pole pole, kama mfano wa nini? Taariz, zile kama si nyembamba zile, pole pole, amechoka, hawezi kuukimbia moto, anajivuta taratibu kutoka ndani ya moto. Kinachomtoa huko ni nini? Ashafaa, ashafaa lirasulillah, ni ile dua ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo Mwenyezi Mungu atamwambia irfa rasaka, nyanyua kichwa chako, wasal tuta, kisha omba unachotaka utapewa, washfaa tushafaa, ombe msamaha yeyote ambaye kwamba anastahiki kuombewa naye atasamewa. Kwa ndugu zangu, ashafaa, uombezi huu ambao kwamba tunakwenda kuombewa na Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Mtume, man saala liya alwasila, yule atakayeniombea mimi kivukio, sehemu ya kuombea watu msamaha, halat biya shafaati yauma alqiyama, huyu shafaa yangu itakuwa halali kwake. Wasila ni gani? Wasila ni gani? Ni ile dua baada ya adhan, Muislamu iwe anaisoma kila adhan itakapoadhiniwa. Wasila ni gani? Ni kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Man salla alayya salatan salla Allahu biha ashara, atakayenisalia mimi sala moja, Mwenyezi Mungu anamswalia 10. Allah anamtakia mara 10.
Na atakayedumu na swala ya Mtume, halat lahu shafaatu rasulillah, shafaa ya Mtume inakuwa ni halali kwake siku ya Kiyama. Ashafaatu thania, uombezi wa pili baada ya uombezi huu, uombezi ya kwamba watu ya Allah wamesimama vya kutosha, wamechoka hawa, miaka 50,000 si mchezo, miaka 50,000 sio mchezo. Fayushafiahu Allahu fi ahli mawqifi alqiyama an yuqda bainahum, Mtume atawaombea watu waliosimamishwa kiyama kwamba wahukumiwe. Sasa wametosheka hawa, wamesimama mpaka kila mmoja amejuta alipojuta, majasho amewatoka kuwatoka, machozi yamewatoka kuwatoka. Ya Allah, hebu wahukumu hawa, kila mmoja ashike barabara yake. Hiyo ni ya kwanza. Ashafaatu thania shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam, ni shafaa yake Mtume saa sallam fi ahli ljannati an yadkhulu janna, kuwaombea watu wa peponi kwamba waingie peponi. Ya Allah, kuna hawa jamaa tayari washafaulu, hawa washapita mtihani wao na kuomba Allah wapatie idhini waingie peponi. Hii ni shafaa ya pili. Wahatani shafaatani khasatani bihi saa sallam, na uombezi huu wa kwamba watu wahesabiwe haraka na wapeponi waende peponi ni maalum kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa shafaatu thalitha, na shafaa ya pili, fi man stahaqa an-nara an yadkhulaha, ni kwa wale ambao kwamba wamestahiki kuingia motoni kwamba waingie, naye Mtume awaombe msamaha wasiingizwe motoni. Ashafaatu rabia fi man dakhala an-nar, ni kwa wale ambao tayari washaingia motoni, min almuwahidina, katika watu waliokufa na tauhid, an yakhruja minha, kwamba Mwenyezi Mungu hawa tayari washaadhibika kuadhibika pa kutosha, basi na waombea watoke motoni. Wamekufa na tauhid, wamekufa ndani ya vifua vyao kuna uzani wa la ilaha illallah, kuna kichache katika la ilaha illallah. Hata kama ana mirundo na milima ya dhambi, lakini Allah amekufa na upekesho. Huyu alikuwa akikumbuka na akijua umoja wako Allah, na kutaka msamaha waingie watoe huko. Hiyo ni shafaa ya nne. Wahatani shafaatani yusharikahu fiha an-nabiyuna wal malaika, na uombezi huu ya kwamba wale watu wa motoni walioingia motoni ambao wanastahili kuingia motoni wasiingizwe, ya kwanza. Ya pili, walioingia motoni wenye tauhidi watolewe. Hii ndio ni Mtume anawaombea na malaika wasiddiqina wa ghairihim, malaika wataombea nao na Mtume atawaombea na manabii wengine na wale waliokuwa wa kweli. Waliokuwa wa kweli kina nani? Liyasala sadiqina an sidqihim, anasema tutakuja kuwauliza wale wa kweli juu ya ukweli wao. Ni kina nani wa kweli? Wale wa kweli wanakusudiwa hapa ndani ya aya almuwahiduna, ni wale Waislamu ambao hawakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hao ndio wa kweli. Sasa ikiwa hawa ni wa kweli, watakwenda kuulizwa juu ya ukweli wao. Je, wale waongo itakuwaje? Waliokufa na Uislamu watakwenda kuulizwa juu ya Uislamu wao. Je, wale ambao kwamba si Waislamu itakuwa vipi hali yao? Ashafaatu lkhamisa, na uombezi wa tano, shafaatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni uombezi wake Mtume saa sallam, fi baadhi lkufari, kwa baadhi ya makafiri, min ahli nar, katika watu wa motoni, an yukhaffifa adhaba, kwamba adhabu yao ipunguzwe kidogo, geji ule uzito upunguzwe kidogo, si watolewe. Ah, Mwenyezi Mungu kweli jikafiri hili, lakini hebu lipunguzie vichache, kwa sababu si mchezo hiyo. Na hii khasatan bi Abi Talib wahda, ni maalum kwa Abu Talib peke yake, ni maalum shafaa kwa kafiri mmoja tu, Abu Talib, ama wengine wote hakuna nafasi hiyo. Shafaa hii ya mwisho ya tano ni peke yake kwa Abu Talib, kwa sababu yeye alikuwa akimdefendi Mtume kweli kweli.
Akimlinda Mtume kisawasawa, hilo linampelekea yeye kwenda kuombewa na Mtume Allah, mpunguzie kidogo ile volti ile, kama ni 50 mlete mpaka 25, punguzie. Hizi ndizo aina za shafaa ambazo zitakuwepo ndani ya uwanja wa Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu hawa watu wamesimama muda mrefu sana, 50,000 sana, kisimamo cha miaka 50,000, kisimamo cha miaka 50,000. Wallahi watu wamesimama na sio kwamba ni bure, kuna majambo mbalimbali hapo. Jua limesogezwa kadru mili na kisimamo ni kirefu. Leo mtoe mtu msimamishe kwa jua hapo saa hii tu mpaka ifike saa 8, tazimia hapo, ataanguka hapo na atoke na mapovu hapo, tayari akishakubali kurudi kwa Allah, na ni hapa tu. Sasa tupige mfano miaka 50,000 kwenye msongamano wa umma zote, umma zote kutoka Adam mpaka mtu wa mwisho wako hapo, uwanja mmoja. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo ardhi itageuzwa, sio hii, hii ni udongo huu, itageuzwa ardhi ya shaba, ambapo shaba ni miongoni mwa madini ama chuma kinachoshika moto kwa upesi. Acha hii, na ilo jua liko mbali sana, na uwezi simama hapo bila viatu. Sasa inageuzwa ardhi kwa ardhi nyingine ambayo inabeba moto kwa kasi, alafu jua limesogezwa karibu na kisimamo ni miaka 50,000. Ndio pale Mtume anaambia subhanahu ya Allah, hebu jamaa wahesabu, wafanyie hisabati, wamechoka na kisimamo, wamechoka na kisimamo hawa, wahesabiwe watu wa janna, makafiri, kila mmoja sehemu yake, kisha waombewe tena watu wa peponi, ya Allah waingize peponi, kisha waombewe tena na makafiri nao, ya Allah waombewe na wale ambao kwamba wamekufa na tauhid watoke huko motoni, na wale wanaostahili kuingia motoni, ya Allah wasamehe. Ziendelee hivyo shafaa mpaka ya mwisho ni kwa kafiri mmoja ambaye ni Abu Talib, apunguziwe uzito wa adhabu aliyopangiwa na Allah tabaraka wa taala. Ataibun min dhanb kama la dhanba la. Ndugu zangu katika imani, hii ndio hali ambayo kwamba itakuwepo katika shafaa mbalimbali atakazoziomba Mtume alayhi salatu wassalam, na zile ambazo kwamba watashirikiana na watu wengine, manabii wengine na shuhada na malaika na mujahidun na as-siddiqun na mu'minun maa tufalihim. Zote hizi zitatokea ndani ya siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.